Akanyakua akala. Unashangaa wewe una hela unaanza akigoma katikati ya barabara, basi yani tena na nguvu inabidi tena uanze kuhangaika wewe. Kwa hiyo nikasema hii shughuli naifanya hii mimi, yani nikaona hapa mimi pote.
Unaweza kuwa mnamvusha barabara akagoma akakaa,
Anagoma kati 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 ya barabara, anakaa na mtu mkubwa yani ana nguvu kila yani, basi anasababisha huku foleni huku foleni, mara utukanwe, mara ufanyeje, maneno da.
wote anakutupia maneno.
Yaani kile kitendo mimi nikaona hii mimi sio kazi, mimi nilikuwa nataka mimi sio kazi kabisa. Yani bora hata kama kurudi nirudi tu nyumbani, lakini sio maisha ya huko nayo kaa. Basi nimeenda huko nasoma mazingira, nikaona nipata 5,000, nikauza kile kirodia nikapata 5,000, nikasema sasa leo potelea mbali. Nampeleka huyu mtoto naenda kumtelekeza huko shule. Mimi na nisikia ndugu yangu wako Kinondoni, nitaulizia nitawapata. Nikishindwa naenda kwenye vyuo nitaulizia vyombo vya habari ili wanitangaze nimepotea, lakini mimi kule siwezi kurudi. Hiyo siri alikuwa hamna mtu ambaye anajua. Basi kweli siku yake nimemwandaa mtoto, nimeenda kweli shuleni, sio mtoto ni mkubwa tuseme. Nimeenda shuleni nimemkabidhi kama kawaida, nikasema nitakuja kumchukua. Mimi nikapanda zangu gari nikaenda Kinondoni. Nakumbuka nilishukaga Kinondoni Manyanya. Nimeshuka pale sijui naenda wapi. Nasikia ndugu zangu hapo Kinondoni shamba, nikaulizia Kinondoni shamba, nikafika Kinondoni shamba. Lakini Kinondoni shamba hujui unaenda wapi. Nikaanza kuulizia, nilichokuwa nakariri kuna mzee mmoja ambaye ni mjomba wetu mmoja sasa hivi alishafariki. Alikuwa ni Muislamu afu alikuwa anapenda kuvaa bagarashia. Alikuwa na mindevu mingi. Kwa hiyo mimi nilichokariri ndio hicho hicho. Kila mtu nikimuulizia bwana, namuulizia mzee mmoja anaitwa mzee mmoja anavaa bagarashia na ndevu. Yaani ana ndevu nyingi.
Na wanaovaa hivyo
Akaniambia hivyo hivyo, watu wananiambia unajua kijana kumpata mtu wa hivyo wakati watu wanayevaa hivyo ni wengi inakuwa ni ngumu.
ngumu sana.
I say nimezunguka kuanzia saa ilikuwa imefika saa 2. Saa 2 asubuhi mpaka saa 10 sijapata mtu yoyote. Hapo yani akili haipo kabisa. Kila ile Kinondoni shamba nikikumbuka nimezunguka karibia huko kote kwenda huko wapi, zunguka zunguka naulizia. Huyo mtu ana sasa siku moja, siku hiyo hiyo kuna mzee pale pale kanisani, kuna pale kunaita nani Msilimu, sijui unapafahamu.
Muslim.
Msilimu. Nikafika pale kulikuwa kuna mzee mmoja amesimama, nikawa nimemuulizia bwana, mimi naitwa mtu fulani, naitwa Gift, nimetokea sehemu fulani. Nilikuwa naulizia ndugu yangu huyu na yuko na hivi na hivi, na mjomba wetu mmoja anaitwa mzee Hasani ana ndevu hivi anavaga bagarashia. Akasema da, kumpata mtu wa hivyo inakuwa ni ngumu, ila kuna mzee mmoja yuko sehemu fulani, hebu twende nikakuoneshe, je kama atakuwa ni huyo au vipi. Kweli nashukuru Mungu nimeenda pale namuonea, ananionyesha huyo mzee, nakuta ni yule yule. Yaani uko kama ni bahati. Alafu kiangalia mazingira ambayo nilikuwa napita, yani sehemu nyingine ndugu zangu wanakaa hapa, napita hapo hapo, lakini sasa hujui. Kwa hiyo nikaona kijana Gift vipi? Nikamuelezea bwana hivi na hivi, akasema okay. Sawa, ngoja nikupeleke kwa kaka zako. Kwa kuna kakangu. Akanipeleka kwa kakangu, nikafika pale nikamuelezea hivi hivi, bwana sisi tulikujaga Dar es Salaam, tumekuja watatu sehemu fulani tumefikia, lakini hali ya huko hivi. Nikamuelezea situation nzima kama ambavyo nimekwambia. Akasema bwana, lakini hapa ninachotaka kufanya nipate simu nimtaarifu yule mzee kwamba mtoto wake nimemwacha sehemu fulani, mimi kazi basi liwale na liwe, ili wapate mtu wa kufanya kwenda kumchukua. Basi mimi kweli nimepata simu nikampigia. Yule mzee aliongea, alilani, wewe unamtelekeza sijui mtoto wangu, sijui nini na nini na nini, utakuja kupata mtoto kama huyo, sijui na nini. Basi nikasema mzee, mimi kutokana na hali halisi ya maisha ya jinsi huyo mtoto alivyonifanyia barabarani vituko, mimi nimeshindwa, nisamee mimi. Mimi nimepata ndugu zangu, basi mimi nimekuleta huku mjini, sijui bila mimi ungewapata hao ndugu zako. Basi kaongea maneno we, kaongea maneno we, basi. Lakini kitu kinaniuliza, yule mzee ana hela. Kwake kule kuna ana familia nzuri, ana nyumba nzuri. Kwa nini mtoto yule amaliza akili amweke kule polini kwenye mikorosho kule polini, alafu apate mtu amwangalizi? Hivi kweli wewe kama wewe unaweza kukuingia akilini?
Unaweza ukajiuliza mara mbili mara mbili. Yeye mwenyewe akai huko,
Ndio nilikuwa najiuliza, akai bwana kama Kibaha
anakaa huko na nyumba nzuri, ana hela nzuri,
ana nyumba nzuri ya kisasa na ana wafanyakazi na ana hela, alafu huku kwenye makorosho kwenye mashamba ndio kamweka huyo mwanae ana matatizo ya akili hapo.
kuna namna.
Kwa hiyo nikawa najiuliza hapa hakuna kitu, haiwezekani kweli mtu kama wewe jamani, wewe umweke mwanao kwa sababu hata kama ana matatizo ya akili, alafu huku kwa nini usitafute kaka maeneo ya kwako pale pale ukatafuta watu wakamhudumia? Kwa hiyo kile kitu mimi pia nilikuwa najiuliza maswali mengi bila kupata jibu. Basi ndio akaongea vile, mimi nikawa nimefanyaje, nimeepukana na hilo tatizo, nikawa naendelea na maisha yangu, na nikawatafuta baadhi ya Ndugu wale vijana ambao nimekuwa niliwaacha kule, nikajua kuna mimi ndio nilikuwa mjanja, maana wale wengine hata kamwambiaga nikawapa taarifa zao hivi na hivi, naona walifuatiliwa. Mwingine alikuwa amefanikisha kutoa naye akatoroka, ila mwingine yule ambaye tulikutoka naye akawa bado yuko kule kule, lakini alikuwa anatoka ameanza hajawahi kulipwa chochote. Na kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya kazi kule, niambiwa mshahara shilingi ngapi? Shilingi 7,000 kwa mwezi. Basi tumeendelea maisha kazidi kwenda, nikamwambia bana kaka, mimi natafuta kazi, kwa hiyo ukisikia kazi yote mimi nitafanya. Kakangu alikuwa naye anafanya kazi za ulinzi. Tumekaa, Mungu akasaidia, nikawa nimebahatika kupata kazi ya ulinzi maeneo ya Kariakoo. Umeona, nimepata kazi ya ulinzi Kariakoo, nikawa naenda nikapangiwa lindo moja liko Kijitonyama, maeneo ya Kijitonyama huko.
Mm.
Basi nimepangiwa ile lindo, ilikuwa kuna nyumba moja nzuri tu ya kisasa. Nikamwambia bwana, hapa kwa mtu mmoja mkubwa sana, ila akae hapa, lakini ni kama ofisi anafanyaga shughuli zake. Nikasema sawa. Mimi nikaendelea kufanya kazi pale kama kawaida, na mshahara niliambiwa nitalipwa shilingi 30,000. Nikaona ni hela nyingi kutoka kwenye 7,000 mpaka 30, nikasema hapa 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 fresh.
Kutoka 7,000.
Basi mimi nikaendelea kupiga kazi ya ulinzi. Siku moja nikiwa pale kazini, ilikuja gari aina ya zile V8 zilikuwa zinatoka toka, zile nyeusi V8 za mwanzo, sio hizi za sasa hivi.
Mm.
Nikafungua geti, akashuka mzee akiwa na mwanamke. Ameshuka pale, nikamsalimia, akaniambia wewe ndio mlinzi mpya? Nikamwambia ndio. Akasema nashukuru kukujua. Akaniita, akaniambia, akanipa 10,000, akasema nenda katuchukulie soda. Hawakuingia ndani, wakawa wamepaki gari, wakawa wamesimama kwenye gari na yule mwanamke. Mimi nikajua ba ni mke wake. Basi waendelea kupiga stori, nikaenda kuwachukulia soda, nikawapa, nikamrudishia change.
Mm.
Akasema hiyo change kanayo. Nikaona kama zali hivi, nikasema da, asante. Akaniambia haya, endelea. Nikaendelea kuendelea na shughuli zangu, mimi nimekaa pale, amepiga story wewe. Baadaye akaniita akasema sasa mimi natoka. Akaniambia wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Kinondoni.
Mm.
Akasema sawa. Akaniuliza akasema unaonekana kijana mpole mstaarabu. Nikasema nashukuru.
Mm.
Basi tumekaa siku mbili tatu, kila siku akawa anakuja, muda mwingine
Mm.
anaingia pale anafanya shughuli zake za kiofisi, anaondoka.
Mm.
Basi nimekaa kama siku mbili, yule mzee kuna gari ilikuja ndogo, ilikuja na mshikaji fulani hivi na mlinzi bana.
Mm.
Nimekaa pale, basi alikuja mzee mmoja nani kijana fulani, tumefika pale
Mm. Mm.
akashuka na mlinzi, umeona?
Mm.
Aliposhuka na mlinzi akaniambia bwana, nimetumwa na bosi kwamba huyu mlinzi abaki hapa, afu wewe twende kule nyumbani kwake, utaenda kuwa unalinda kule. Nikasema sawa. Kwa hiyo mimi tukakabidhiana lindo, yule jamaa akabaki hapa, nikapanda kwenye gari tukaenda kwenye nyumba ya bosi mwingine kulikuwa Mbezi Beach. Basi tumefika pale, ni nyumba moja kubwa, ilikuwa na swimming pool nini, mazingira mazuri, nyumba moja kubwa sana ya kisasa huko mjini. Sasa kuna watu wanaishi vizuri. Umeona? Nimefika pale nikakutana naye, akaniambia nimekuchukua hapa kwa sababu nimeona tu ni yani nimetokea tu kuvutiwa na wewe, ni kijana mpole, mstaarabu. Wewe fanya hapa afu yule atakuwa analinda kule. Nikasema sawa. Nikawa nafanya pale kazi hivi naye panalinda kule kwa sasa kwa bosi mwenyewe, yani bosi mwenyewe kabisa.
Yaani unafanya pale, unalinda pale.
Basi nikawa nafanya kazi, nikawa naenda, akaniambia unakaa Kinondoni. Basi nikawa naenda Kinondoni, baadaye akaninunulia baskeli hizi Phoenix za zamani hizi.
Mm.
Umeona, nikaona kama zali vile kutoka kwenye 30 mpaka kuja kwenye nani. Basi baadaye imefika kama wiki, kuna siku aliniita yule mzee akaniambia, kampuni yenu inakulipa shilingi ngapi?
Mm.
Nikamwambia analipa 30. 30 mbona hela ndogo sana? Mbona mimi nalipa 200,000 kwa mlinzi mmoja?
Mm.
Nikasema mimi ndio napewa hiyo. Akaniambia okay, sasa fanya kazi mwezi mmoja alafu warudishie uniform zao. Mimi nataka ufanye hapa kazi, utakuwa unatunza bustani, unafua nguo, unafanya usafi nini, nitakuwa nakulipa 60,000 kwa mwezi. Umeona? Nikaona da, hii bahati sasa hii. Nikasema sawa. Kweli mimi nikafanya kazi ndani ya mwezi mmoja. Sikuambia kama mimi nimepata kazi. Nikamwambia bwana, mimi nimepata matatizo, naomba kuacha kazi niende kwanza nikashughulikie matatizo yangu nyumbani.
Basi kweli nikaa nani. Baadaye kuja kupeleza baada, kwa sababu baada mimi hivyo toka tu yule mzee akakatisha mkataba, akatafuta kampuni nyingine ya ulinzi. Kwa hiyo kuja kugundua mimi niko kwa yule mzee, kuna yule manager pale akanipigia simu, ina maana wewe umeamua kutuchonganisha sisi na bosi, sijui na unajifanya una matatizo hivi na hivi, kumbe umetuharibia lindo wewe, kumbe ndo unafanya kazi kwake. Basi kamwambia bwana, mimi naangalia maslahi na niliona bosi amependa utendaji wangu wa kazi, lakini mimi sijasababisha. Basi hivi basi tukawa tumeachana kihivyo. Pale alikuwa anaishi yeye na mke wake, alikuwa anaishi na watoto wawili kipindi hicho na mfanyakazi mmoja. Basi mimi nikawa na kweli nilikuwa napiga kazi, nilikuwa napiga kazi haswa.
Mm.
Yaani nilibadilisha mazingira pale nini na nini basi. Na kutoka kwa Kinondoni nikawa nakaa pale pale, kulikuwa kuna nyumba afu nilikuwa na mimi nimepewa chumba kota fulani pembeni. Kitanda kizuri, sehemu nzuri ya kulala, nakula vizuri, yani nakaa kama nyumbani. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilikuwa naonesha juhudi ni kwenye kazi. Nilikuwa nafanya sana kazi. Yule mama pale alitokea kunikubali sana kupiga kazi. Nikajua amenikubali tu kwa sababu na utendaji wangu nini wa kazi.
Kazi.
Maisha yakazidi kusonga mbele.
Mm.
Sasa ni kitu kilichokuwa kinanishangaza, mnaweza labda mkawa mnaenda kununua vitu labda maeneo ya Tangi Bovu hivi, mnafika pale, labda yupo kwenye gari, mara anafungua vishikizo, nasikia joto.
Mm.
Mara huyo mama mke wa bosi, mara Gift kuwa huru.
Huyo mama mke wa bosi.
Sasa mimi kipindi hicho yani hata mahusiano siyajui. Sasa kama mama anafanya hivi ana maana gani? Alafu unajua mtu ambaye unamheshimu.
Mm.
Mara hivyo basi. Tumekaa pale, nilikuwa nimezoeana na mshikaji mmoja, alikuwa anaitwa jamaa fulani hivi. Nikamfuata, nikamwambia bwana mimi huyu mama ananifanyia hivi na hivi.
Mm.
Ni nini ambacho anakitaka? Mbona mimi akaniambia sikiliza Gift. Huyo mama huenda anakupenda. Umeona?
Mm.
Huenda anakupenda. Na hiyo fursa usiichezee. Unajua mabosi wengi hawaridhishi wake zao.
Watu wenye hela wanakuwa wako busy sana na kazi na mashughuli tu hawawezi.
Watu wenye hela wanakuwa wako busy na kazi. Na maana hawaiwezi, umeona?
Mm.
Wako busy na kazi. Kwa hiyo huenda kama umepata hiyo zari, usipoteze hiyo bahati.
Mm.
Ananishauri hivyo kijana huyo. Nikasema bwana, yani wewe hicho kimi kwangu kitu ambacho fanyaje hakiwezekani. Basi nikuombee kiti au?
Itakuwa vizuri.
Weka pause kidogo.
Mhm.
Basi yule jamaa akaniambia bwana, jiongeze, huyo jamaa, huyo mama wanakupenda, au mabosi wengine hawaridhishi nini wake zao.
Fursa hiyo.
Fursa hiyo usichezee.
Mm.
Nikamwambia mimi, sikiliza rafiki yangu, kiukweli mimi yule mama namheshimu, yule bosi namheshimu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Akasema shauri yako, lakini mimi ndio ushauri. Basi hamna, aendelee.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Akasema huyo inasikika hiyo?
Ah, tuendelee.
Twende tu.
Mm.
Basi akasema, nikasema mimi kicho kitu siwezi kufanyaje? Siwezi kukifanya.
Mm.
Kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, afu na bosi yule amenisaidia mimi kupata kazi na sijai, kwa nini nifanye kitu kama hicho? Akasema shauri yako, lakini ndio fursa, huwezi jua kwa nini amekupenda.
Mm.
Basi tukawa nimeachana naye, maisha yakazidi kwenda kama kawaida. Sasa siku moja nani, unajua yule mama anaweza akakuita, mimi chumbani kwangu nilikuwa naingia kama kawaida, nikishamaliza kufanya shughuli zangu za nje, nikishafua nguo, nikishinyoosha, chumbani kwangu naingia tu fresh, napanga nguo fresh.
Ndio.
Muda mwingine anaweza akakuita sebleni, mlango wa chumbani kwake amesimama, anakuambia da, Gift nataka nikutume, mara anapandisha hivi nguo hivi na hivi. Yaani unajua kabisa kuna kitu anakitaka lakini anatumia, yani umeona basi.
Mitego.
Kuna yule dada mfanyakazi wa pale akaniambia, Gift, unajua huyu mama anakupenda sana wewe. Nikamwambia ananipenda kivipi? Ah, sijui mbona mimi naona hizo dalili dalili. Nikasema bwana achana. Katika kuongea kama masiala masiala tu.
Ah, dada wa kazi wapo.
Dada wa kazi wapo.
Na alikuwa na wivu wivu, labda naye alikuwa anamtaka Gift Mwamba.
Hata sijui, nikamwambia hamna bwana. Basi maisha yakazidi kusonga mbele.
Eh. Mm.
Sasa tumekaa siku moja tukawa tumetoka.
Mm.
Kipindi hicho mzee alikuwa amesafiri ameenda India. Pale pamebaki mke wake, amebaki watoto pamoja na mfanyakazi na mlinzi nje. Sasa tumetoka kama kawaida, tumeenda kununua vitu ambavyo anakuwa mara nyingi ananunuaga vitu vya moja kwa moja mpaka mwezi yani. Na kwa hiyo nilikuwa anakitoka tunasaidiana fresh. Sasa wakati wa kurudi njiani Kulikuwa kuna restaurant fulani wanauza juisi, akatoka pale akaenda kununua juisi, akawa ameniletea, tukakaa kwenye gari. Amepaki hivi kwenye gari, alikuwa amevaa kigauni fulani hivi kifupi.
Mm.
Akikaa ina kabisa unakuta hapa yani yote yanaonekana.
Mapaja. Mambo yako wazi.
Na sio kwamba ana muonekano mzuri, yani kwa yani nasemaga mimi, yani ana muonekano mzuri tuseme, yani kabisa kama ni mtu ambaye ni wewe kweli ni vijana, lazima kuna vitu ambavyo fulani unapata kwenye hisia tu wewe, hata kwa yeye mitihani, afu ni mtu ambaye namheshimu.
Mm. Nzuri yani. Mm. Ulikuwa unapata mitihani sana. Mm.
Basi nasemaga hata mimi kushinda huo mtihani ni Mwenyezi Mungu tu, sio akili ya kibinadamu. Umeona?
Mm.
Basi anaweza akakaa akaniambia, Gift, wewe ni mtu wa wapi? Nikamwambia mimi ni mtu wa Iringa. Kipindi hicho nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa na mwili haswa, mwamba mwamba kweli.
Mwamba mwamba kweli kweli. Mwamba wa Iringa.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia bana, mimi ni mtu wa Iringa, nikamuelezea, akasema da, kiukweli ni kijana mstaarabu, lakini hujachangamka, naomba uwe huru, usiniogope, sijui na nini.
Mm.
Akamleta mkono hapa kifuani. Sasa unajua mtu na mwili, yani hapo mwili wote unatetemeka hivi.
Nashika bodi sasa.
Hiki ni kitu gani ambacho kinatokea? Unaweza kama naona kama ni ndoto au ni nini.
Mm.
Akaambia kuwa huru hivi na hivi. Basi baadaye kawasha gari tukaondoka.
Mm.
Kwenda pale nyumbani nimefungua, mlinzi amefungua geti, nimeanza kushusha vitu fresh ndani, nikaweka panga kila kitu fresh. Mama akawa ameenda chumbani kwake. Sasa nimekaa kama dakika 10 hivi, akaniita. Sauti inatoka wapi? Chumbani. Pale watoto wake walikuwa hawapo, wameenda bichi pamoja na wafanyakazi na yule mfanyakazi. Ilikuwa mida ya saa kama nakumbuka ilikuwa mida ya saa 9.
Baki wawili.
Wawili tu na saa 10. Nimeanza kila kitu, yule mama akaniita chumbani. Nikajua kama kawaida yake labda ananiitia nini? Ananiitia nguo. Labda ananiitia chochote akanitume. Si unajua mtu ushazoea hivi mazingira hivi, mtu anakuita ni mtu wa kazi, si mfanyakazi.
Mm. Ni mtu wa kazi, si mfanyakazi.
Kwa hiyo wewe huwezi kusita.
Mm.
Akaniita. Nafungua mlango, ile kufungua pap mlango, nakuta kama alivyozaliwa. Ananiambia Gift, anaongea ni kwa hisia kabisa, Gift, nimekuonyesha ishara nyingi kwamba mimi nakupenda, kila nikikuonyesha, lakini wewe akili yako bado haijafunguka. Naomba kimahaba, naomba uwe na mimi, nitakupa chochote ambacho unakitaka, chochote ambacho unakitaka, nitabadilisha maisha yako.
Anaongea sasa kimahaba. Bosi, chochote
Unajua kwa mwili unatetemeka kabisa. Yaani baki nimedua hivi na naota au ni kweli? Kama alivyozaliwa mtupu.
imekuwaje? Mtupu.
Yaani moyo unatetemeka kabisa. Nikasema da, sikuongea chochote. Yaani anatoka kwenye, alipokuwa amekaa kwenye kitanda, anatoka huko ananisogea. Mimi unajua ni mbaki mvika kama bumbuazi.
Mm.
Ananisogea ananiambia da, nitakupa chochote unachokitaka Gift, nakupenda sana, nimekuonyesha ishara nyingi.
Akiwa anatembea sasa mwendo wake wa kimadaha,
Anakuja mwendo wa taratibu, anataka kuja kwangu. Anakuja. Unajua naona alikuwa ni mweupe, afu unajua jinsi alivyo. Nikasema da, Mungu wangu, hiki kitu gani?
figa
Da, yani acha.
kila sehemu imejitenga. Mm.
Nilikuwa ni mwanamke mwembamba tu, ila ana muonekano mzuri.
Mm.
Ni mkubwa lakini yani unajua watu wenye hela wanavyokuwa.
Zaidi.
Nafikiri ushanielewa. Da, anaongea ile maneno maisha kutemeka, nilitoka nikafunga mlango mbio, nikakimbia nje.
Ya, ulikimbia mzee.
Nilikimbia. Da. Yaani nikaona hiki kitu kinachotokea kwenye maisha yangu ni kitu gani?
Ndio.
Nikatoka nje, nikamwacha yule mama ndani pale.
Mm.
Nimekaa kama mida saa 11, yule mama akatoka akawasha gari akaondoka, sijui alienda wapi.
Yani napata picha jinsi ambavyo unanihadithia alivyokuwa anakuja yuko mtupu, wewe umesimama mlangoni, lakini baada ya
Baadaye ya hise. Unajua kile kitu unaweza ushaona na kitu ghafla hivi papa, afu unabaki umepiga bumbuazi, kuongea ongei, yani unabaki tu unajua hiki kitu gani ambacho kinatokea kwenye maisha.
kuna vijana pale watakulaumu, imekuwaje bwana Gift bwana.
Wengi sana. Yani hata kama yule rafiki yangu yule bwana, baada hapo sasa itokea tukio.
Mm.
Hey, nikamfuata tena rafiki yangu nikamwambia bwana hivi na hivi na hivi na hivi, kila kitu ambacho kimetokea. Akasema Gift mpumbavu, wewe huna akili, Mungu akupe kitu gani?
Mm.
Yaani mwanamke amekuonyesha ishara nyingi, umeshindwa bado na hili tena, yani ilikuwa kumalizia umeshindwa kufanya. Unataka nini? Kama mtu amekwambia atakusaidia, atakubadilisha maisha yako, unashindwa kufanya hicho kitu.
Mm.
Umetafuniwa. Nikamwambia ndugu yangu, kwenye nyumba ya mume wake nifanye mimi hicho kitu? Huwezi jua mle ndani kuna kitu gani au nini na nini, mimi nifanye hicho kitu. Ni kweli mimi sio kwamba nina matatizo, Lakini ni kitu ambacho kwenye moyo siwezi kufanya kitu kama kile. Kaambia huo ni upumbavu.
Jamaa alikuwa anakulaumu, alikuwa anaitwa nani?
Yani anaongea kwa hasira akisema ni alikuwa mtu msauzi.
Alikuwa anaitwa nani jamaa alikuwa anakulaumu?
Akaniambia wewe bwana akili yako hutokuja kufanikiwa.
Msafi.
Yaani kama unafikiri watu wengine wanafanikiwa vipi? Watu wanapata zadi kama hizi. Watu yani kila kitu yani alikuwa na yani alikasirika haswa.
Umetafuta nimekuweza tu. Alitamani akupiga makofi.
Akasema wewe kweli ni bogus kabisa ndugu yangu. Yaani ni bogus. Wewe umeshindwa kufanya hicho kitu kweli?
Kweli? Imekuwaje?
Yaani jamaa aliongea, yaani unajua nilikuwa namwangalia mpaka unakuta mpaka huku mshipa unaona. Maana haya akasema da kweli kweli watu wengine mnapata bahati lakini mnazichezea. Nikasema lakini wewe ndugu yangu hivi kweli unaona kabisa? Akasema yani bwana, yani nimekuchukia sana ndugu yangu. Sasa subiri kitakachokufuata. Shauri yako. Basi na kweli nimekaa kama siku mbili hivi, mwanamke mama nikimsalimia ajibu.
Haitiki kabisa.
Kakasirika haswa.
Hana muda.
Yaani ana akakasirika, ana maana huyu sasa mpaka nini tena mbona mama yani anaona mtu anakasirika afu ajifiche.
Ghafla.
Ghafla tu from wakati mtu mlikuwa mnaelewana.
Wewe ndio ulikuwa kipenzi chake mpaka dada wa kazi anafahamu.
Anasema hivyo mpaka hivi na hivi. Kila sehemu. Basi tumekaa baada ya hapo maisha yalizidi kusonga mbele, imekaa kama wiki mbili akawa amekuja na mfanyakazi mwingine. Mzee hapo hayupo. Akaniambia bwana, akaniita Gift, kuanzia leo kazi basi. Nikamwambia mama, kuna tatizo? Mimi ndio mwenye maamuzi na ndio mwenye mamlaka, usiniulize masuala ya matatizo. Kazi basi. Huyu ndio atakayepo hapa.
Kama ito kijana mwingine.
Ni mzee fulani hivi. Sio yani sio kijana, yani yupo kwenye uzee sana wala mtu mzima.
Ni mtu mzima.
Nikasema sawa, watoto wake walikuwa wamenizoea sana. Aisee, walikuwa na wanapoondoka mpaka walijisikia vibaya. Anko unaondoka utarudi lini? Yaani nimetoka pale nikaenda kumsimulia mshikaji wangu, akasema ndugu yangu, hakuna mwanamke yeyote umemwona kama alivyozaliwa, alafu hujafanya chochote, alafu ukaendelea kufanya kwake. Hayupo. Na nilikwambia subiri kinachofuata. Umeona maneno yangu? Umeona maneno yangu?
Yaani hiyo iko hivyo kweli au ni yeye tu ameongea hizo ni falsafa zake kwamba ikitokea umemuona kama hivyo mwanamke labda amejirahisisha kwako.
Kufanyaje? Yeye aliongea akasemaje hivi? Akasema kwamba yani yeye anasema hakuna mwanamke yote ambaye umemuona kama alivyozaliwa, yani kama wewe amekuonesha vile.
Yaani amekuonesha wewe alafu ukakataa, hatoendelea tena kukupenda maana.
Ukakataa, afu wewe ukaendelea kufanya kukupenda, yani wewe ndio kufanya kazi pale kweli. Kwanza mwanamke anakuwa anajishona kama umemdharau, afu pia anaona kwamba na wewe utakuja labda anaweza kuja kumwambia mume wake kitu kilichotokea. Umeona? Ndio akasema yeye ni hayo ndio yanafuata.